Papatu papatu zile. Kwa hiyo sasa papatu papatu haitokuwepo tena. Yeah, wanaenda kukutana na watu ambao wamekaa wana akili timamu na wamejipanga. Azam ni timu nzuri na inacheza kimipango zaidi. Alafu ni timu ambayo haijaogopa kuvaa nembo ya GSM.
We, mwaka mpya una nini cha kuambia mashabiki wa mpira, lakini mashabiki wa Yanga pamoja na watani zenu?
Sisi tunapenda kuwataarifu kwamba ndo sherehe za mwaka mpya zimefunguliwa kwa staili hii. Tumefunga Christmas, tunafungua mwaka mpya kwa goli hili la pili la Saido Ntibazonkiza. Saido alikuwepo katika kutetea uhuru wa Burundi. Saido ndio maana unamuona ana mipango mingi ya kivita. Akiwa anataka kwenda anasema weka pale, yani ile naye kwenye medali ya vita alikuwepo. Yani tuna watu sisi ambao washashiriki vita. Kwa hiyo wanaijua bunduki, wanajua milio ya risasi na nini na kila kitu. Kwa hiyo ukimwona mtu kama Saido Ntibazonkiza, aina ya upangaji wake jinsi anavyopanga ni upangaji ambao huwa unaweza ukiuangalia kijuujuu unaweza ukachukulia poa, lakini
kwa nyinyi mlozoea vita sasa,
kwa watu waliowahi kuzoea vita wanajua. Hata makomando, kama unaweza kubahatika kukaa na makomando waulize eti medani ya vita ukiwepo pale unafanyaje na nini, unakuta unaelekezwa kwamba wawili waende, wawili, wawili mkitaka kuvamia sehemu. Wawili. Kwa hiyo Saido akiwa anakimbia na mpira naye anaonyesha. Ndio zile staili ambazo alikuja akatumia Jesus Moloko. Jesus Moloko ni jina nafikiri kama watu watakuwa wamesahau. Jesus ni Yesu ambaye jana ndo alikuwa amezaliwa. Moloko maana yake ni mwokozi. Kwa hiyo Yesu mwokozi. Kwa hiyo leo amekuja kutuokoa kwa ile penalty. Ni Jesus Moloko.
Jesus Mwokozi.
Mokozi. Mokonzi ya Mokonzi ya Bengo. We, danger de monde.
Kila la heri bwana.
Bana, mimi nashukuru sana.
Na pole sana kwa kuumia, tunakuombea kila la heri.
Mimi nashukuru pia na nitapona kwa sababu magoli kama haya ya mechi ya leo ni tiba kwa tatizo langu la mkono, ni tiba na nafikiri nikienda nikionana na madokta na wakipiga x-ray watakuta mfupa ushaunga kwa ajili ya magoli. Naam. Goli la Mayele ni goli ambalo unaweza ukaliombea mkopo mahala popote pale. Goli la Fiston Mayele ni goli ambalo unaweza ukaombea mkopo. Nafikiri kuna shida zile za wenye nyumba kuanzia mwezi wa kwanza. Nafikiri ni wakati muafaka wanachama wa Yanga, mashabiki kuchukua lile goli la Fiston Mayele kutembea nalo. Baba mwenye nyumba ukiona anapiga kelele, muonyeshe tu lile goli. Baba mwenye nyumba ukiona anafoka wengia na lile goli. Ukiona ile tic tac ambayo ameipiga, maana kuna tic tac na takataka. Takataka wanapigaga wengine. Ile ni tic tac.
TikTok.
Ile ni tic tac ambayo inaelekea kwenye TikTok.
Kila la heri.
Bana, shukrani sana. Una jingine? Shukrani bana.